Bila shaka ikiwa ni ndani ya Mambo Mseto round ikiwa ni ya tatu na Queen Kadot Seli ya Mutabi. And of course pamoja kulikulu DJ Flash. And in the house today wapo wana BMF. Talk about your new song.
Wimbo wetu mpya unaitwa Mungu Tu, na huu wimbo tumeufanya kwa sababu ukiangalia kusoma Biblia kuna story ya Job, Ayubu, ambaye alipitia magumu sana na mambo yalikuwa ni magumu sana mpaka ikafika mahali marafiki zake wakuja akamwambia man, mpaka mke wake akamwambia mbona Mungu hayuko?
Are you struggling na huyu Mungu?
Unajua so pia sisi tulikuwa na tumepitia challenges mingi sana from as a group na pia as an individuals. And so tulipofanya huu wimbo ilikuwa ni ule kuencourage mtu ya kwamba hata kama mambo ni magumu, haijalishi ni magumu namna gani, kama ni magumu bado Mungu anabaki kuwa Mungu, na that's why huu wimbo unaitwa Mungu Tu.
Amen. Mungu tu.
Yes.
Okay.
Ae, utabaki kuwa Mungu tu.
Kuwa Mungu tu. Hey! I love a jam. Why lie? Tamu kweli. Beautiful jam. So kuandika mliandika pamoja Harry, the maisha ma how is it?
Asante.
Unajua kila mtu huwa anakuwa na strength yake by the way. True story.
I think ilikuwa after Sunday service, after church. So tukikutana na Mike hivi, unaonaje hii mwaka imekuwa hivi na hivi. By the way pia mimi nimekuwa nikiface this and this challenges.
Yeah. Yes.
Hey, na ikakuwa ndivyo hivyo, na tukakutana,
Greatest challenge hii mwaka imekuwa gani kwako? Yaani ulifeel hapa it's too much.
kwanza hiyo kwa biashara yenyewe hapo nilifeel ka pressure kidogo.
Ndio maisha.
Alafu unajua pia biashara ikiwa shaken pia kidogo mambo familia kidogo vitu pia kuna kutingizika kidogo.
So kidogo familia unasema true story tuseme, kwa sababu familia nyingi, ndoa nyingi zilivunjika msimu huu wa COVID-19 kwa sababu pesa hazipo.
Kweli hiyo ni kweli.
Umezoea kumuona mume wako na pesa ama mke wako akiwa na kazi, imeisha, unapata pia ndoa inaisha. For you Harry, are you still in your marriage? Are you still in your marriage? It's not easy, I know.
It's not easy.
Yes.
I will say it's not easy, but through God's strength bado tunaendelea.
Yes.
For me, one of the biggest challenge has been obviously as a leader, kuna magumu unapitia, alafu ni kama nimesema watu wana expect. So kama sasa marriages zimekuwa na challenges, na sasa wewe pia kama mchungaji pia marriage pia wewe si ati iko pia iko na challenges because marriage popote unapoenda iko na challenge zake. So unapata unafaa kudeal na challenges za marriage yako, lakini pia udeal na marriage challenge za marriages za watu wengine because wanataka uwasaidie. So imekuwa challenge kubwa sana as a leader. And also one of the biggest challenge pia imekuwa in terms of everything mimi hufanya ina include watu kukutana, either ni organization or ni church or ni mziki, zote zina include watu kukutana, na sasa hizo vitu zote zikasimama, so inamaanisha everything ikasimama, mapato ikasimama.
Yeah. Yes. Okay. Yeah. Kidogo.
Lakini unajua hiyo mapato yakisimama pia challenge zinaendelea kuongezeka kwa sababu bills hazisimami, bills bado zinaongezeka.
True story. Lakini Mungu bado yupo.
Yeah, lakini bado ni Mungu tu.
As you said, bado ni Mungu tu.
Yes.
Okay, siwaachi bado. Kuna story ya mwisho leo tumezungumzia story nzima.
Yes.
Mbona ni vigumu kwa wanaume kuambia tu, wanawake ama their wives or their girlfriends kutamka tu nakupenda, I love you. Mnaambiwa I love you kwa thank you. I love you, sawa.
Tutaongea.
Tutaongea exactly, tutaongea. Tuanze na Harry. Mbona inakuanga ngumu? But how many times do you tell your wife I love you? Ama inakuanga on special occasions?
Hapana.
What do you believe personally?
But for me I believe vile ulikuwa unamwambia wakati ulikuwa una date na vile ulikuwa unamtreat usipunguze.
Una date. Usipunguze.
Wanaume tunapenda kufanya vitendo, hatupendi kuongea sana. Unajua hatupendi kusema tu ati nikwambie love, nataka nikuonyeshe na actions.
So huwezi niambia I love you.
So that's why saa ingine tunaonanga mbona nikwambie, si nimekuonyesha tena, mbona unangoja nikwambie, wewe hujaona?
Seriously? It means a lot ukiambia mtu I love you.
Wow, sawa sawa, basi sasa tuna learn from it, means a lot. Basi sisi tulikuwa na feel lazima tukuoneshe, badala ya tukikwambia ati I love you, nikishinda hapo nikwambia I love you. Kwa nini? Si nikuoneshe tu nakupenda, unajua nikufanyie good things, nikupeleke good places, ama jiflash.
By the way, unajua Flash hapo ndio alikuwa anasema by the way, machali wengi leo. Hiyo swali bado tumeuliza wachali wanasema kuwa ni mwanaume ni vitendo, sio maneno.
Mwanaume ni effort.
Anyway, tukimalizia malizia tu social media handles, yeah.
Our social media handles kwanza, subscribe pale kwenye YouTube yetu at BMF Kenya. Kuna mambo mengi sana tumewaandalia wiki hii.
Yes. Yeah.
Actually tutakuwa tuna kutoka wiki hii ama wiki ijayo tunaweza angusha kibao kingine kipya.
Yes.
Na social media yetu kwa Instagram at BMF Kenya, Facebook BMF Kenya, Twitter at BMF Kenya. Personal handle ni Harry R.
Ni muhimu.
Na mimi manze personal yangu, because Harry amesema za group, personal yangu ni MHBMF popote, on Twitter, on Facebook, also on Instagram.
Maisha kumalizia, yes. Okay.